Hello, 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 rafiki. Umebarikiwa sana. Wewe ni wa baraka kwenye maisha yetu na Next Level Mentality tunafurahi sana kuwa sehemu ya familia hii. Ni sehemu ya tatu ya episode muhimu sana ambayo tumeendelea kuwa nayo. Naamini episode zilizopita zimekuwa pamoja na wewe na umekuwa ukijifunza sana na zaidi. Sasa episode hii kwenye part ya tatu, najua Mungu atajifunua kwa namna tofauti sana wakati mtumishi wa Mungu anapoendelea kufunua kile ambacho amekusudiwa na Mungu kizungumza siku ya leo. Umebarikiwa sana. Kuwa na sehemu ya kuandika, kuwa na sehemu ya kunoti ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Barikiwa. Share link hii na mtu ambaye unadhani anafaa kusikiliza mafundisho haya. Ubarikiwe mpaka ushangae. Amen.
Madam nani? Lisa. Madam Lisa naye analeba kuomba kwa ajili ya Madam Pati. Madam Pati naye analeba kuomba kwa ajili ya Brother Eric. Brother Eric naye analeba kuomba kwa ajili yangu. Imagine that church. Kwanza hakutakuaga kuwe na makwazo katikati yenu. Umemnunia mtu. Hiyo kanisa, yani kitu cha kwanza ambacho kinaweza kuonyesha kanisa ambalo haliombi ni wananung'unikiana ovyo. Wakristo wamenuna, hawasalimiani, unawaza, are you Christians? Si ni sawa eh? Kwa hiyo lakini hiyo pia maana yake nini? Ina produce kama mimi tu, kama we labor each other kuomba kwa ajili ya kila mtu, inatutengenezea unit na inaanza kuwa na yale matokeo. There are so much results when we pray for each. So many, so many results. Tukiwa tukidumu kuombeana. Sawa sawa eh? Sawa ndugu zangu eh? Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maombi ya nani? Maombi ya Paul na instructions zake of why we are to labor praying for our fellow believers. Mmeelewa vizuri eh? Is that okay? Kwa hiyo ndugu zangu, kwa session hii inalenga kukukurupua na kukufanya uteseke sana, ufanye juhudi sana kwenye maombi, afu unawaombea watumishi, wahudumu wa nani, waamini wenzako. Sawa sawa eh? Yaani kama hiyo, kama hatutakusaidia hiyo, tumefeli kuanzia sisi tulioko hapa wote. Hamna kitu tumekuja kufanya hapa. The end product of this teaching, the end product of hii hapa, ikutengenezea prayer pattern kwanza itakuwa consistent, halafu you labor for other people in prayer. Sasa ndugu zangu, walimu wakija si wanakuwaga na ile goals ambao wanataka kuziachieve. Sasa ndio lengo la maandiko, ndio lengo hata la sisi kuwa hapa, kwamba uwe na maisha ya maombi ambayo kwanza yako consistent. Si ni sawa eh? Halafu pili, hiyo consistent yako sio kwa ajili ya wewe binafsi, kwa ajili ya watu wengine, wahudumu wa injili na waamini wenzako. Haleluya. Tumeelewana vizuri eh? Sawa? Kwa hiyo hapo tunaweza kusema, kwa hiyo maombi kwa ajili ya waamini wengine tulisema last time ya kwamba huwa yanafanywa na viongozi pamoja na waamini, si ndio eh? Mnakumbuka tumeiweka hapa, tumeona Paul akiwa anayaombea makanisa, si ndio? Anawaambia Waefeso anawaombea, anawaambia Wakolosai anawaombea, anawaambia Wathesalonike anawaombea, si sawa? Anamwambia Filemoni anamwombea. Halafu tumekuja kumuona Epafra ambaye ni mwamini mmoja wapo kanisa la Kolosai pia akiwaombea wenzake. Kwa hiyo tukasema kwamba maombi kwa ajili ya waamini wengine yanafanywa na kiongozi. Kwa kiongozi anapaswa kuleba au kustrive in prayer, kuomba kwa ajili ya watu walioko chini yake. Sawa sawa, na wale watu walioko chini yake wanapaswa kuleba kuomba for one another. Halafu sisi ambao ni sisi believers tunaleba kuomba kwa ajili ya mchungaji wetu. See that? Perfect. Ilivyo tamu. Umeona ilivyo eh? That's the instructions of epistles. Sawa sawa watumishi wa Bwana. Sawa sawa. Kwa hiyo focus, na tukasema last time ya kwamba focus kubwa ndio yale maarifa, si ndio? Tulisema the greatest need of a believer is knowledge. Sawa, yani muamini hajapungukiwa nguvu za Mungu. Muamini hajapungukiwa upako. Muamini hajapungukiwa everything, anacho kila kitu. Muamini anapungukiwa na understanding ya vitu vilivyoko kwake na namna ya kuenenda. So kwa hiyo tunaanza kuomba kwa ajili ya understanding ili hiyo understanding iproduce mwenendo. Are we okay? Hiyo tunapoomba kuona, tunatarajia kuona macho ya mioyo yao yakitiwa nuru, si ndio? Kwa hiyo naweza nikasema tu hivi, kwenye kuombea ufahamu wao tunatarajia kuona moja, macho ya mioyo yao yakitiwa nuru, si ndio? Tunapoomba kwa ajili ya wahudumu wengine, si ndio?
What you expect, tunategemea the eyes of nini? Eyes of the understanding. Maana yake hatutegemei kumuona mwamini akitembea kwenye giza la kutokujua, si ndio? Maana yake awe na huo ufahamu, si ni sawa? Kumbuka akiwa na huo ufahamu ndo unamsaidia kuwa stable, sio? Hapeperushi na upepo wa kila fundisho, si ndio? Niliwahi kuwa na mtu mmoja tuliwahi kuwa naye fellowship, amesoma chuo cha ardhi, amesoma miaka 4. Siku moja nilikuja kumsikia amemention kauli ambayo kwanza nikaanza kwanza, kwa sababu mimi nimewahi kuwa kiongozi wa fellowship, nikajiuliza hivi muda wote wa fellowship tulikuwa tunafanya nini na watu wa aina hii? Imagine mtu ambaye mmekaa naye fellowship 4 years na tumewahi kwenda naye mpaka outreach. Anafika mahali anasema, mi naona there is no difference between Christianity and Islam. We are all believing the same God. I was like, my God, my Lord. Alafu nikijifikiria nilikuwa kiongozi, swali la msingi nikawaza, tulikuwa tunafanya nini fellowship? Yaani mtu anaona hakuna tofauti. Haka mtu maana yake kesho na kesho kutwa unaweza kusikia mtumishi wa Bwana amekuwa Muislamu na akaona hamna shida. Sawa sawa, eh? Lakini ni hawa hawa ambao wakisikia leo kuna mafuta ukipakwa kushoto sijui anakwaje ataenda, sio? Lakini hii lengo la haya ni kwamba unafika kwenye eneo ambalo you can discern this is true, this is not. This is the doctrine of Christ, this is not. Unakuwa stable, si sawa, eh? Kwa kuwa unaelewa. Cha pili maana yake kutiwa nguvu kwa Roho, si ndio? Tunategemea kuona huyu mtu akiwa imara na akiwa ametiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu, si ndio? Ndani yake. Hiyo macho ya nuru ndio ile Waefeso 1:15 23. Waefeso 1:15 mpaka 23, si ndio? Eh? Nimeongea haraka, eh? Tusema when we pray kwa ajili ya understanding, si ndio? We expect to see one, the eyes of the understanding, si ndio? Zikiwa enlightened, si sawa? Macho mioyo yao yakitiwa nuru. Hiyo ni sawa sawa na Ephesians 1:15 to 23. Ni sawa, eh? Second, we expect wakitiwa nguvu kwa Roho. Sawa sawa, wakiwa strengthened, si sawa? Ehe, ambayo hiyo ni sawa sawa na Ephesians 3:14 to 19, right? 14 to 19. Third, tunategemea waenende sawa sawa na upendo walioupokea, si ndio? Si sawa? Waenende, they can walk in love. Si ndio? Sawa? Ambayo hiyo ni sawa sawa na Philippians 1:9 to 10. Si ni sawa, eh? Nne, wajazwe maarifa ya Mungu, si ndio? They can be filled with the knowledge of God, si ndio? Understanding of God, si ni sawa, eh? Tunategemea kuona hicho ambacho inakubaliana na ile Waefeso, si ni sawa? Ambayo hii ni sawa na ile Colossians 1:9 to 10. Wajazwe maarifa ya Mungu ambayo ni according to Colossians 1:9 to 10, si ndio? Alafu tuna ushirika wa imani yao, si ndio? Sharing or communication of their faith, si ndio? Hiyo effectual and powerful, si ndio? Ambao ni ile Philemon 1:6. Sawa sawa, eh? This is what we expect them, si ni sawa? Ushirika wa imani yao ufanye kazi yake katika kila kitu chema, si ndio? Kilichoko kwetu katika Kristo, Philemon 1:6, si ndio, eh? Wasimame wakamilifu. Tumetoka kumwona mtumishi wa Bwana Epafra akiwaombea waamini wenzake, si sawa? Wasimame wakamilifu. This is according to Colossians 4:2, 4:12, 12 to 13. Wasimame wakamilifu, they can be perfect, si ndio? Stand au perfect kwenye mwenendo wao, si ndio? Perfected, so they can be perfected, si ndio? Kwenye mwenendo wao, Colossians 4:12. Sawa sawa, eh? Na waenende sawa sawa na wito wao, si ndio, eh? Wasiishi tu kama watu ambao wanaishi tu. No, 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 they have to know kwamba kuna kitu ndani yao na waishi sawa sawa na hicho. Sawa sawa, eh? Ambayo hii ni according to 2 Thessalonians 1:11 to 12. 2 Thessalonians 1:11 to 12. Thesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 12, si ndio? Ni sawa, eh? Kwa hiyo mpaka hapo unaona maagizo yaliyoko kwenye nyaraka ni kuomba kwa ajili ya watu wengine. Si ni sawa? Hii tumeisema vizuri, si ni sawa, eh? Mpaka hapo tumeona prayer point ya pili, eh? You can imagine we are studying the prayer point karibia vipindi vitatu. Sasa watumishi wa Mungu, eh? Tumeiona prayer point ya pili, eh? Kwa hii inatakiwa kukupeleka uombe sana, si ni sawa? Naam? Hapo sawa.
Prayer point ya tatu, unaomba kwa ajili ya nini? What's our prayer focus? Nyingine ni kuomba kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka. Sawa sawa, eh? Praying for kings, si ndio? Au those who are in authority, right? Maana hapa tunaongelea viongozi, si sawa? Sasa kwenye mtego wa kwanza huwa hatuombi for the sake of politics. Sawa sawa, eh? Yaani tunapokana kuanza kuomba hapo, kwa sababu ni maagizo ambayo Paul alimwandikia Timotheo. Hebu tusome First Timothy 2, tutasoma 1 to 7, sawa eh? Timotheo wa kwanza 2:1 mpaka 7, sawa eh? Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Sawa sawa eh? Tumemaliza kuandika eh? Timotheo wa kwanza sura ya 2, Timotheo wa kwanza, First Timothy chapter 3, First Timothy chapter 2 verse 1 to 7. Sawa eh? Anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani. Mmefika hapo? Natamani tungesome wote pamoja. Ukiwa umefika hapo.
Naweza kusoma ya nani? Naweza kusoma.
Wote tumefika hapo? Kuna mtu ambaye hajafika? First Timothy chapter 2 verse 1. Tumefika hapo eh? Kwa ili ufanye hiyo follow up, sawa eh?
Nasema let me read.
Okay.
Punguze nani kidogo. SUV ya. Basi iko sawa na ya kwako?
Ni basi hiyo hiyo.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Sawa. Cha kwanza hapo hamaanishi vitu viwili tofauti, sawa? Sala ndio dua ndio maombezi. Sawa sawa? Don't confuse kwamba kuna aina fulani ya inaitwa sala, aina nyingine inaitwa dua, aina nyingine inaitwa maombezi. Sawa sawa? We do not have types of prayer. Yes, labda hiyo niweke vizuri. Sawa eh? Najua hata mimi nilikuwa ninajua kuna aina za maombi na nilikuwa naziomba. Sawa sawa? Hakuna types of prayer. Sawa sawa? Kinachotofautisha kuna types za mahitaji. Sawa, kama hapo tumesema unaomba kwa ajili ya wahudumu wa injili, hilo ni hitaji, si ndio? Unapofika kuomba kwa ajili ya watakatifu wengine, hilo ni hitaji. So prayer is prayer. Sawa eh? Sisi tulifundishwa kwamba sala ni ile ambayo mtu unasoma imeandikwa. Tulidanganywa sana. Sawa sawa, eh? Lakini hii sala, dua, maombi ni kitu kimoja. Sawa eh? Ehe, tuendelee.
Kwa
Anaomba kwa ajili ya watu wote, ehe.
watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu.
Ehe. Umeona, kwa lengo la kuombea hao ni kwamba tuwe na mazingira conducive, si sawa? Kusiwe na quarrels, si sawa? Kusiwe na vita au machafuko aina yoyote. Tuishi kwa amani, ehe.
Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu.
Kwamba kumbe hata Mungu anataka tuishi kwenye maisha ya ustahivu, si sawa? Ili iweje? Ehe.
Ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote.
Angalia, kwa ajili ya wote, si sawa? Kwa maana yake tunaomba kwa ajili ya ile atmosphere, tuwe kwenye ustahivu, alafu ameswitch ambaye Mungu anapenda, alafu ameanza kuelezea kazi ya ukombozi wa Kristo. Sawa sawa? So tunaweza, naomba tuishie tu hapo, sawa? Unaweza ukasoma ukaandika mpaka 7, sawa?
Okay.
Unaweza ukafanya kwenye revision yako ukasoma mpaka 7. So hatuombi kwa ajili ya viongozi for the sake of politics. Tunaomba tuwe kwenye maisha ya ustahivu. Maisha ya ustahivu yatatusaidia nini? Ili kusiwe na hindrances za injili. Mnanisikia vizuri watumishi wa Mungu? Ndio maana hutakaa usikie tunasema tunaombea. Kuna mtu mmoja kipindi mmoja aliwahi kunitafuta, ananiambia sijui nini tutakuwa na maombi ya kuombea nchi. Nikamuuliza swali, tunaombea nchi ili iweje? Sio?
Tunaombea nchi iliyoje? Hamna, wewe utajua tu ukija. Maana yake hata wewe uelewi kwa nini mnaombea. Sasa au sio?
Mm.
Hata kwa hiyo ni muhimu kwa sababu iliwahi kufika kuna kipindi fulani, kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2020, iliwahi kuwa mahali na kuna watu ambao nikawa nafahamu wanaitwa wana maombi, sawa? Ambao walikuwa wanaombea for the sake of politics. Ndio maana hautakaa utusikie sisi tunaomba maombi kwa ajili, tunaombea sijui uchaguzi, sijui vitu gani, sijui nini. Kama ni yani we don't pray hayo maombi for the sake of politics. Tunaombea ustahivu for the sake of the gospel.
Mhm.
Yaani usisahau hicho kitu. Sawa sawa, eh?
Mm.
Sasa wale watu walikuwa kwenye ule uchaguzi wa mwaka 2000 hivi ilikuwa ni 2020 au 15, ule ulikuwa wa moto.
Na 15.
Mnakumbuka ule uchaguzi?
15. Yep.
15 ulikuwa wa moto sana.
Mhm.
Sasa kuna watu fulani walikuwa wanajiita wana maombezi ambao walikuwa wanaombea for the sake of politics. Walipasuka katikati. Mwana maombi huyo anakutoka anasema Bwana ameniambia rais ni fulani. Kwenye kundi hilo la maombezi, si mnaelewa, si mnakumbuka wale watu walikuwa ni figure ambayo ilivuta attention ya watu wengi sana.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kimsingi walipasuka. Yaani kila mtu akija anasema mi Bwana amenionyesha fulani. Huyo anakuja mi Bwana amenionyesha fulani. Sasa huyu Bwana anayejichanganya utumishi bwana huyo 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 kaleta wote.
Na ni bwana huyo huyo. Bwana huyo huyo mlikuwa wote mkiomba. Huyo huyo mmoja. Sasa.
Kwa hiyo unagundua wale kilichokuwa kina affect ni interest zao.
Mm. Eh. True.
Sawa sawa? Sawa sawa.
Mm.
So we don't pray for the sake of politics.
Mm.
Tunaombea mazingira ya ustahivu for the sake of the gospel.
Mhm.
Sawa sawa. Atawale nani? Awe Rais John, awe Rais Ramadhani, awe rais nani, awe nani. What we want ni free nini tunasema free cause of the gospel.
Mhm.
Umeelewa vizuri eh? Yani we are not interested of who is becoming a president. That's not our interest.
Mhm.
Sasa our interest ni kwamba tuwe na mazingira ambayo tusianze kustruggle tena uinjilisti kiasi kwamba kuanza kuwafanyia watu uinjilisti inabidi tuanze kwa kujiiba, kwa sababu mazingira yamechafuka, ukionekana nje unaweza kupigwa risasi.
Mm. Mhm.
Umeelewa sasa eh? So that's the reason tunaomba kwa ajili ya hayo, not for the sake sijui nani anakuwa nini. Hiyo huwa tunasema hivi sisi, hata rais akiwa shetani injili itahubiriwa. You know that eh?
Yep.
Mnanielewa vizuri watumishi wa Mungu? Yaani usiingie kwenye mkumbo, kwa sababu nakumbuka kwenye ile mikumbo nani tuliokuwa tunafanya kipindi kile hata nyie kama mtakuwa mmefanya fanya hizi huduma mtakuwa mnaweza kuingia kwenye milengo ya kidini.
Mm. Nilikuwa naongoza. Oh yeah. Oh yeah. Walikuwepo, walikuwepo.
Yaani ukianza kumuona fulani ndo amekuwa rais, bwana sijui nini, wana maombi wanaanza kutafutana, rais sijui tutateseka.
Mm.
Ukisikia rais amekuwa Daudi, huyu sasa ni mpango wa Mungu. Au
Kumbe afadhali Ramadhani.
sometimes afadhali Ramadhani, au sio?
Eh, acha.
Kutana na Sheikh Juma afadhali kabisa.
Mm.
Sawa sawa eh?
Mm.
Nakumbuka Kenya wakati kuna wana maombi na wafahamu walishabikia huyo rais aliyepo kuwa kwamba tena alivyokuwa akiojiwa na zile clips zake za mimi bwana ni Bwana amenileta hapa, it's only God, nini, watu wakashangilia yes.
We.
Kenya, oh.
Waulize hashtag ya sasa hivi ni nini?
Somebody must go. Umeelewa?
What?
So you can have the so-called John, the so-called Matthew na akaharibu. And you can have the so-called Ramadan or whatever na akafanya vizuri.
Akawa vizuri. So it's really
That is not our interest at all. Our concern to a peaceful environment for free cause of the gospel.
for the of gospel.
That's the reason tunaweza kuwaombea.
Hapo sasa.
Sawa watumishi wa Bwana?
Mm.
Kwa hiyo nikutoe wasiwasi. Mwaka huu hutakaa uone tunakuwa na gathering ya kuombea uchaguzi. Forget about that one.
Da.
Huya tu eh? Sawa sawa eh?
Na kitu tunaweza tukawa nao in this context.
In this context, si ndio?
Yes.
Mazingira yao wao parangani watakavyopigana, sisi tunachokitaka wasituharibie amani yetu ya kuhubiri injili tu.
Eh. Sisi tunataka kwamba wapigane, wamalizane, atakayekaa pale, sisi injili iendelee.
Sisi injili yetu iendelee.
Basi.
Sawa sawa eh? Sasa na good thing kwa habari ya injili bwana, kitu kizuri kabisa kuhusu injili imeprove kwamba hata kwenye mazingira ambayo yako tense inapenyaga.
Yep. Mm. Eh.
That's good thing about the gospel.
Yaani kwenye mazingira ambayo wanasema from today we don't want to see people who preaching about Christ. Kwenye hayo mazingira injili ndo inatembea vizuri kweli.
Mm.
Sasa case study sasa hivi tunayo ni ya China.
Yeah.
Sawa eh? Study na nani sasa hivi zinaonyesha kwamba China sasa kuna Christians wengi kuliko ambavyo nani. Lakini China mkiwa na gathering kama hii ni kosa la jinai.
Ni issue. Mm.
Lakini gospel inapenya. Sasa kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku huwa tunasema, baba anapendaga kutuambia the only reason that can hinder the gospel are believers.
Believer themselves.
Sasa watumishi wa Bwana eh? So kwa hiyo tunapokuwa tunajiombea kwa habari ya spiritual growth, tunapokuwa tunaomba kwa ajili ya yote, tunaomba kwamba katika mazingira yoyote tutadumu kuhubiri Injili.
Mm.
Then that, kama hiyo ndio focus yetu, kwa tunaomba ya kwamba yasitokee mazingira mengine ambayo tukajivuta sana, sio? Amani ikachafuka, tukaanza kuteseka, sio? Kwa hiyo tunaombea tuwe na peaceful mazingira kwa ajili ya kazi ya Injili.
Mm.
Sawa sawa, watumishi wa Bwana eh? Japo tusipokuwa makini pia hii amani unajua inaweza ikatupoteza eh?
Mm. Mm.
Niliwahi kuisikia habari ya yule mtumishi mmoja ambaye alienda China, ambaye alitoka Marekani.
Mm.
Sijui anaitwa nani, simkumbuki, lakini akawa anatoa ushuhuda alivyorudi, akawa anawahadithia wenzake kwenye kanisa. So akawa anawaambia ameenda China, kwanza picha linaanza kanisani hamna viti. Watu wanakaa chini. Sawa sawa eh? Marekani alikotoka, ametoka kwenye kanisa ambapo kwanza picha linaanza kuna AC. So unaelewa eh?
Mm.
Kuna AC, watumishi wa Bwana, viti hivi. Mtu mmoja mjinga miaka ya nyuma alisema mimi nitaanza kwenda kanisani wakiweka makochi kanisani, sitaki kuumia. Wagundua ni mtu ni mjinga tu, si ni sawa?
Mm.
Ehe. Kwa hiyo yule mtumishi akawa anaeleza hizi situation mbili kwamba ameenda China, watu kwanza issue, picha linaanza kukutana tu ni issue. Kiasi kwamba inabidi muorganize, kama hapa tukikutana inabidi watu wakiuliza sema tunaenda kwenye mazoezi ya kuimba au kupiga vyombo. Kwa hiyo wakiona vijana wamegeza, ni mnafanya nini? Ah, tunajifunza piano. Alafu baadaye wanapiga wanajifungia. Jamani, Yesu alikufa, wanapiga injili, wana nini? Wanaomba, do all everything. Why? Kwa sababu mkionekana public ni issue.
Mm.
Sasa yule mtumishi alipoenda, sasa kutokana na yale mazingira ya China yalivyo dance, akakutana na mtu ambaye amemeza, actually watu wanameza maandiko.
Mm.
Umewahi kuisikia sawa eh?
Mm.
Mtu anafika, anamwambia, hebu tusome Efeso ngapi? Biblia zilikuwa chache, akampa mwenzake hebu soma. Alafu akauliza, hey, wewe mbona usomi? Hiyo naijua. Umeelewa? Anambia tusome, akamwambia okay, tumesema tusome hii, then you are passing the Bible kwa mtu mwingine.
Tameza.
Why are you not reading? Hii hapa ninaifahamu tayari. Mtumishi akawa unaijua yote, kabili ulifanyaje yani kuimeza? Yaani kameza Waefeso kuanzia 1 mpaka 6.
Mm. Mm.
Yaani ukianza hapo tunafurahi sana, ninamshukuru Mungu. Yaani ana flow na zote, yeye ana uwezo wa kuirecite yote kwa kichwa. Alivyomuuliza why, akampa story ya kwamba kwa sababu ya kuwa Christians na hizi kazi za Injili mara nyingi wamekamatwa na kuwekwa magerezani. Kwa ili wasiache kujifunza. Nataka uone namna ambavyo watu wanakuwa serious kiasi kwamba ukiona mazingira ya amani afu ukawasikia unaweza kuanza kusema Mungu tusamehe. Ni wajinga sana sisi.
Mm.
Sawa eh? Kwenye hayo mazingira kwa mtu akienda kuwasalimia si uko gerezani. Kwa hiyo nyumbani wanachokifanya wanachukua karatasi kama hili, wanaanza kucite labda Ephesians, wanaiandika yote kwenye karatasi. Kwa sababu mkionekana na Biblia pia si ni issue.
Mm.
Kwa hiyo wakishaiandika ile karatasi inakunjwa inawekwa kwenye chakula. Yaani watu ukiwekewa wali chini imewekwa karatasi ambayo ina hiyo Waefeso. Kwa hiyo wakati wa kula ni ili mtu asipitishe siku hajasoma Biblia. Unaanza kujihukumu. Unaona mazingira ya kubeba Biblia kila mahali na kusoma ni mtiti, sio?
Mm.
Sasa kwenye haya mazingira, kwa hiyo anakuambia kwa kwenye yale mazingira sasa ukileta ile karatasi unalazimika kusoma na kucram kwa sababu ukikutwa nayo pia ni kosa.
Mm.
Akienda anasoma. Kwa hiyo akimaliza akikamatwa, akiona anakaribia kwenye mazingira kukamatwa, anachukua anaitafuna.
Mm.
Alafu anakuwa amesha recite yote. Kwa hiyo mtumishi akaangalia yale mazingira, kukutana yenyewe tu, wanakutana kwenye godown lina joto, have people have traveled nani a lot, yani wametembea umbali mrefu kweli kuja. Halafu amefika. Kwa sasa aliporudi akawa anamwambia baada ya kustudy ile na amemaliza semina yake, akawa amerudi, actually akawa amewauliza mngetamani niwaombee nini? Yaani nini ambayo nilibebe niombe kwa ajili yenu? Wakawa wamemwambia tuombee mazingira yetu yawe kama ya kwenu. Tunatamani kuwa na uhuru wa Wa kujifunza na kufanya kazi. Akamwambia hilo ombi siwaombei. Unaelewa? Wakamuuliza why? Akamwambia kimsingi ninaenda kuomba kwamba sisi tuwe kama nyie. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mazingira yetu ya amani, kwenye mazingira yetu ambayo tuna uwezo wa kubeba Biblia kila mahali na hamna mtu yeyote akatufanya chochote, kwenye mazingira hayo bado watu hawasomi Biblia.
Yenyewe hatuna uwezo wa
Ninyi kwenye mazingira yenu haya bado mtu ana uwezo wa kusoma na akarecite. Imagine ukisoma habari za China zinatisha kidogo, sio? Yaani watu kuna story waliwahi kutoka kwamba kwenye kikundi kama hiki waliwahi kukaa, yani kama hivi tukae tuko angalau 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sawa, walikuwa 20 actually wao. Alafu Roho akawaambia mmoja wenu ni spy. Sasa yani sasa wameshindwa kutambua ndo huyu pastor au nani, yani hamjui. Ila wakaambiana sasa kwa sababu ni spy hamna chochote tunaweza tukakifanya. Sasa hatujamjua direct. Wakaambiana tu next time hatutakutana hapa ila tutakutana. Wapi tutakutana? Kila mtu ataongozwa na Roho. Hiyo next session walikutana watu 19. Kila mtu, hakuna taarifa tutakutana wapi, ila wote walikutana sehemu moja. Naomba uone namna ambavyo the lead of the spirit iko very plain kwenye mazingira yao. That tells you kwamba hata kwenye mazingira yoyote yale the gospel can still prevail.
Injili itaendelea. Yep.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi na wewe kwenye mazingira yetu haya, kimsingi ni ukisikiaga hiyo story alafu unakaa, Mungu tusamehe.
Hata ya maombi unaweza usiombe. Hata ya maombi unaweza usiombe.
Unaweza kusikia ya kuomba amani eti. Mnaelewa vizuri ndugu zangu eh?
Yeah.
Kwa essence ya Paul ilikuwa ni kwenye hayo mazingira. Si ni sawa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa so we pray ili injili isonge mbele. Karibu.
Nataka kutoa tu mfano very quick one. Even kuna North Korea na South Korea. North Korea ndo kwa yule ndugu yetu eh? Ehe. Sasa kule you cannot even think of going with the Bible. Kwa wale wanaandikiwa vikaratasi vinawekwa kwenye balloons. Hivi can you imagine? Kwamba ina maana sasa South Korea they expect kwamba upepo utavusha. Do you understand eh? Sasa that's the environment. Sisi tuna work na huko.
Karibu baba, sisi tunaendelea mpaka na nusu. Alikuwa anasubiria tumalize kamili. Tunaenda na nusu, tuko serious sana. Karibu. Sawa sawa eh?
Amen.
Mnaiona ilivyo? So hiyo ndo essence ya hizo prayers. Sawa, politics sio issue zetu kabisa. Sasa watumishi wa Bwana, ila ukiwa mwanasiasa ukataka kwenda huko pia hauzuiliwi.
Yes.
Nenda. Hiyo si ni career kama career nyingine. Ila usitupige kamba kwamba Bwana amekuita huko, tafadhali.
Ah, sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeona mpaka hapo tuna prayer points ngapi? 3, si ndio?
Tatu.
Wahudumu wa injili, waamini wenzetu na kuomba kwa ajili ya mazingira ya injili hao ambapo ndo tunaombea nani? Viongozi. Si ni sawa ndugu zangu?
Viongozi na wenye mamlaka.
Sasa kwenye dakika zilizobaki, najua swali lako kubwa litakuwa ina maana mahitaji yetu mtumishi wa Bwana vipi?
Sasa mmefikiwa.
Kwamba vipi? Mbona kama vile mnataka kutufanya hatuna mahitaji eti? Mahitaji yetu yanakaaje? Si ni sawa eh? Maombi na vitu. Sawa sawa eh? Nataka tufanye maombi na vitu. Vipi kuhusu pesa? Vipi kuhusu vitu fulani? Au sio watumishi wa Bwana? Sawa. Twende kwenye Yohana wa kwanza 5:14 mpaka 15. First John chapter 5 14 to 15, si ndio? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Fungua Bible yako. Open First John chapter 5 verse 14 to 15. Si ndio watumishi wa Mungu?
Yes.
Twende. Okay. Nataka kila mtu afike hapo kwanza. Kila mtu kafika? Kila mtu kafika?
Yes. Oh, okay.
Aha.
Sorry, you had that. So this is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to his will, he hears us. And if we know that he hears us, whatever we ask, we know that we have what we asked of him.
Sawa sawa, eh? Nani SUV anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Sasa nataka upay attention sana kwenye huu mstari kwa sababu kuna namna ya kuweka sawa. Sawa watumishi wa Mungu, eh? Anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Angalia, tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, tuwajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Mstari wa 14 umekaa very tricky. Sawa sawa? Mstari wa 14 unasema hivi, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo inakaa hivi, understanding ni kwamba unapoomba kitu kikawa sawasawa na mapenzi ya Mungu ndio anakusikia. Kwa maana nyingine ni kwamba kama ukiomba kitu ambacho sio sawasawa na mapenzi ya Mungu hakusikii. Si ni sawa? Umeona, you see that verse? Kwa imekaa kwa maana ya kwamba mapenzi ya Mungu ndio yanayo dictate majibu yako. Si ni sawa? Angalia, kama tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu anatusikia. Kwa hiyo tunasoma hivi, kwa hiyo nikiomba kitu nikaona sijapata, ninajua sio mapenzi ya Mungu ndio maana sijapata. Si ni sawa? Ila kama ni mapenzi ya Mungu maana yake atafanya nini? Atanipa. Kwa hiyo ina sound like kwamba yale mapenzi ya Mungu ndio yanao dictate ujibuji wa maombi. Si ni sawa? Yaani au Mungu anakusikia, kwa sababu ukisoma kwenye 15 anasema kama tukijua atusikia basi tunazo haja. Si ni sawa, eh? Si ni sawa, eh? Tunazo haja. Kwa hiyo ili kuwa na haja, kwa hiyo kwa muktadha huu ukisoma haraka ina sound kwamba ili uwe na haja inabidi uombe sawa sawa na mapenzi yake. Si ni sawa? Ukipay attention tu vizuri kwa details na maneno, mstari hiyo hiyo inajicontradict. Kwa sababu mstari wa 15 anasema tuombacho chochote. Yaani haiwezi kuwa kwamba unachoomba chochote halafu ikawa sasa na mapenzi yake. Si ni sawa?